Ya RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.
Yesu, asante kwa ajili ya neno lako.
Thank you, Jesus, for your word.
Sema na sisi na sema na mioyo yetu.
Speak to us, speak to our hearts.
Katika jina la Yesu Kristo tunaamini na kuomba.
In the name of Jesus Christ, we believe and pray.
Sema amen.
Amen.
Bwana amenipa ujumbe maalum kwa ajili yako.
God gave me a special message for you
Na wewe ambao unanifuatilia kwa njia yote sasa unaotumia kunifuatilia, fungua tu moyo wako ili Mungu aseme na wewe, itakusaidia.
and those who are following us through media. Amen.
Ninataka nizungumze siri kubwa zilizojificha katika huduma ya uimbaji.
I want to talk about mysteries in the ministry of singing.
Somo hili ni maalum kwa kila anaitwa Mkristo.
This lesson is important for every Christian.
Lazima ajue siri zilizofichwa katika huduma ya uimbaji ama katika uimbaji.
All Christians must know the mysteries behind the ministry of singing.
Na Mungu amekusudia siku ya leo nikufunulie mambo machache yatakusaidia katika safari yako tangu sasa na hata milele.
And God want me these mysteries.
Jambo la kwanza nataka ujue, Mungu uketi katika sifa.
The first thing I want you to know, God sits in praises.
Yamkini umewahi kusikia sana, lakini leo nisikilize.
Peradventure, you have heard in heaven,
Mbinguni ziko shughuli nyingi zinazoendelea, lakini shughuli kuu iliyotawala mbingu ni sifa.
there are a lot of things going on. But the major work in heaven
Ni sifa na kumwabudu Mungu.
is praise God, praising God and worshiping God.
Kuna mtu anashangaa anasema, unamaanisha nini shughuli nyingi?
Someone is saying, wow,
Ngoja nikuonyeshe baadhi ya shughuli ambazo zinaendelea mbinguni leo.
let me show you some of the activities.
Mbingu ina shughuli nyingi.
You know, heaven has a lot of activities.
Shughuli ya kwanza nataka ujue inayoendelea mbinguni sasa hivi tunavyoongea ni watu wanahukumiwa.
The first activity is that of judgment.
Ndio maana maandiko yanasema baada ya kifo
That's what the Bible says, after death, judgment.
ni hukumu. Kuna siku ukifunga macho yanayoyasema utakutana nayo physical.
One day when you die, on in heaven right now.
Mbili, kutoa hesabu.
Second is to give account.
Kuna siku utasimama kutoa hesabu.
One day you'll stand to give account.
Chochote Mungu alichokupa utasimama na kutoa hesabu.
Whatever God has given,
Wewe ulikuwa mchungaji, simama jieleze.
you were a pastor, now tell us.
Ulikuwa mshirika wa kanisa, simama jieleze.
You were.
Nilipewa kazi fulani, nilifanya kwa viwango gani na niliishia wapi?
I was in a certain place and I performed.
Ulikuwa rais wa nchi, njoo katikati, toa hesabu.
If you were the president of a country, come and give us account.
Si tu ya matendo.
Not only about action,
Hatari imefungamanishwa, maana nasema hata ya maneno.
even account of what we say in heaven.
Ziko shughuli nyingi, lakini shughuli kuu iliyotawala mbingu sasa ni sifa na kumwabudu mtakatifu.
There are a lot of activities, but the major activity in heaven right now is praising God and worshiping God of Israel.
Usiku na mchana wanainama, wanainuka wakisema ni Bwana.
Day and night, they bow and raise. They say, He is the Lord.
Hujasoma maandiko?
You read the scripture?
Kitabu cha Ufunuo anasema nikaona wazee 24 wakiinama usiku na mchana wakisema wastahili mwana-kondoo uliyechinjwa, kamnunulia Mungu watu wa kila kabila.
The book of Revelation says, I saw 24 elders. They are bowing day and night. They say, you deserve the Lamb of God who was slain, and you raised people of your own nations
Pamoja na habari ya kuhukumiwa, kutoa hesabu na vyovyote vile, lakini nataka ujue shughuli gani inatawala mbingu.
with all the judgment, giving accounts, and whatever going on. But I want you to know what is the major work in heaven.
Ni shughuli ya sifa
It is about praising God And worshiping what is going on in heaven.
na maabudu. Kwa hiyo Biblia inaposema Mungu anaketi katikati ya sifa,
So when we say God sits in praises,
jambo la kwanza ni kwamba mbingu pamoja na shughuli zote, sifa ndizo zinazomfanya Mungu atamalaki katikati ya madhabahu.
the first thing I want to know is that praises make a seat for God.
Kinachofanya Mungu akae kwenye kiti chake, apate heshima anapotukuzwa katikati ya watu, ni habari ya masifa na maabudu.
It's only about praises and worship that is making God to sit in his throne.
Na sio hivyo tu, duniani hapa watu wakitaka aje, si tu aje aondoke, aje akae, watengeneze mfumo wa sifa na maabudu.
Not only that, here on earth, if people want to worship God, they have to create a system of praises and worshiping God on earth.
Hilo ni jambo la kwanza nimetaka ujue.
This is the first thing I wanted you to know.
Jambo la pili,
The second thing,
huduma ya sifa inaweza kukugeuza kuwa chochote.
the ministry of praises. It can make you anything.
Ni huduma hii ilimgeuza kerubi mwenye utukufu
This is the ministry that transformed the cherubim of glory to become Satan.
kuwa shetani. There are two ministries in the Bible. These are very risk kind of ministry.
Kuna huduma mbili katika Biblia ambazo kwa kweli ni za hatari.
Kama Mungu akikubebesha huduma hizi mbili, lazima uwe makini sana, kwa sababu kwa historia ya Biblia huduma hizo zina historia ambayo haijakaa vizuri. Huduma ya kwanza inaitwa huduma ya utoaji.
The first ministry is called the ministry of giving.
Ukiona una mzigo wa kutoa au umesimamishwa kwa ajili ya kutoa na kusukuma kazi ya Mungu, ni huduma yenye hatari na yenye umakini mkubwa kuliko huduma zingine unazozifahamu wewe.
When you are given the ministry,
Haimaanishi huduma zingine sio hatari.
is the ministry of giving.
Wa kwanza aliyetoa akampendeza Mungu
The first who gave and pleased God was killed.
aliuawa. Pa!
Was killed physically.
Kishaona Mungu amekubebesha huduma hiyo kwako, ndani yako, you need to be very sensitive.
When God has given you the ministry of giving, be very sensitive.
Huduma ya pili inaitwa huduma ya uimbaji.
The second ministry is called the ministry of singing.
Nimesema ni huduma inayoweza kukugeuza kuwa kitu chochote.
I said this is the ministry that can transform you into anything.
Ni huduma iliyomgeuza malaika mtakatifu, kerubi mwaminifu.
It's the ministry which transformed very faithful cherubim, the very faithful cherubim who was walking with God,
Kerubi mwaminifu aliyekaa anatembea na Mungu, aliyetembea na utukufu mkubwa wa Mungu.
who walked the great glory of God.
Ghafla kulikuwa hakuna msamiati wa shetani.
Suddenly, there was no vocabulary of Satan,
But this ministry created a spirit that is called Satan.
lakini huduma hii ikatengeneza roho
Inaitwa shetani.
which is called Satan.
Ilimgeuza malaika mtakatifu,
It transformed the holy angel,
kerubi anayemcha Mungu,
the cherubim that worshipped God,
aliyekuwa anaimba. Maandiko anasema mpaka malaika wengine wanatetemeka.
who sang and all other angels trembled.
Siku moja akakaa akasema, nitajiinua,
One day he sat and said, I will exalt myself.
nitapanda, nikae, nifike kama Mungu.
I'll raise to come to the place of God.
Na ndio maana waimbaji wengi wanateswa na roho za viburi.
That's why many singers are troubled by this spirit.
Ghafla ndani yao wanainua mioyo yao.
Suddenly inside they exalt themselves.
Kwa nini?
Why?
Haimaanishi hata wachungaji hawana kiburi, lakini lazima ujue nini kilimgeuza shetani. What kind of ministry makes Satan to become Satan today?
Inapaswa ufahamu kwamba ni aina gani ya huduma iliyomfanya shetani kuwa shetani mpaka leo hii.
Are you a singer?
Je, wewe ni mwimbaji?
Popote pale unaponifuatilia hata sasa,
Wherever you are following me right now,
huduma hii iligeuza kiumbe kitakatifu cha Mungu ghafla kikaitwa shetani mpaka leo.
this ministry suddenly was named Satan until today.
Na hii ni njia ambayo kuzimu inatumia
And this is the means the hell is using to change many people.
kuwageuza watu wengi na kuwa vitu vya ajabu.
The third mystery about the ministry of singing.
Siri ya tatu kwa habari ya huduma ya sifa ama huduma ya uimbaji, hulegeza na kufungua vifungo.
The ministry of singing. The ministry of singing.
Kuna vifungo hautatoka kwa maombi.
You cannot get out of some things through the prayers.
Kuna vifungo havitalegea kwa unabii.
There are certain bonds won't be loosened by prophecy.
Kuna vifungo ili vikuachie,
For some bonds to loosen,
lazima uwe na siri kwa habari ya kitu kinachoitwa uimbaji.
you must know the secret of singing.
Biblia inasema baada ya kuingizwa kwenye chumba cha siri, lakini usiku wa manane.
After we were put in the inner room, but at midnight, continue reading.
Endelea kusoma.
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu.
na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Wiki hii nitakuwa na kongamano la maombi na nitakufundisha Kanuni pacha za maombi.
This week I'll teach you the twin principles of prayers.
Kuna mahali lazima maombi yachanganyane na nyimbo uone matokeo.
Sometimes there are
Kuna mahali nitakuonyesha maombi yawe na matokeo lazima yachangamane na sadaka.
the time I'm showing you that your prayers must be connected with offering.
Mungu alipomtokea Kornelio alimwambia sala zako na sadaka zako zimefika na kuwa ukumbusho.
God appeared to Cornelius and told him, your prayers and your sacrifices has come.
Kanuni pacha katika maombi.
Twin principles of prayers.
Walipokuwa wakimuomba Mungu na kumsifu Mungu, angalia nini kilitokea.
When they were praying to God and praising him, see what happened.
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Hata kama hawaelewi nini kinaimbwa, lakini walikaa wakasikiliza. Endelea.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka,
Endelea kusoma. Milango ikafunguka.
vifungo vya wote vikalegezwa.
You heard that?
Maandiko yanasema majamaa walikamatwa wakaingizwa kwenye gereza.
The Bible said these were arrested. They were put in inner cell.
Walipokaa kwenye gereza wakasema hatukubaliani na kifungo.
When they're in the prison, they said, we don't agree with this.
Na njia ya kutoka kwenye hichi kifungo si maombi peke yake, ni maombi jumlisha sifa, ni maombi jumlisha sifa.
And they said themselves, the way to get out is prayer and singing.
Usiku wa manane wanaanza kuimba na wafungwa wengine wakakaa wakiwasikiliza, hata kama hawaelewi wanachoimba, lakini wanasikiliza.
At midnight, they were praying and other prisoners were hearing.
Maandiko yanasema walipokuwa wanaimba, ghafla misingi ikatetemeshwa,
When they were praying, when they were singing, suddenly the foundation of the cell was shaken.
ikatetemeshwa, vifungo vyao vikalegezwa.
The foundations were shaken. Their chains were loosened.
Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, haijalishi unaomba kiasi gani, haijalishi unaomba kiasi gani.
I won't tell you one word. No matter how you pray, how much how you pray,
Paulo na Sila waligundua gereza hili halitoki kwa maombi peke yake.
Paul and Silas knew not only by prayers.
Gereza hili linatoka kwa maombi jumlisha na sifa.
Amen.
Walipolielewa vizuri akasema hapana, kinachofuata hapa ni tunaomba na tunasifu. Walipokuwa wanaomba huku wanasifu na wafungwa wengine wamekaa wanawasikiliza, maandiko anasema na vifungo vyao vikalegezwa. Kwa ibada ya leo vifungo vyako vitalegezwa, kamba zitakuachilia, laana zitakuachilia.
Amen. Amen. Amen.
Come on somebody shout hallelujah.
Amen.
Kwa tafsiri nyingine, kama
In other words, if they did not begin to start singing,
wasingekubali kuanza kuomba, watakachoshangaa vifungo badala ya kulegea vingezidi kukaza.
if they did not start to pray, instead the chains will tighten.
Unaweza ukawa kanisani miaka 15, miaka 20, kwa kutojua kanuni pacha za kimaombi,
You can be in the church for 15 years, 20 years, for not knowing the twin principles of prayers.
ukafikiri kila mlango unatoka na maombi peke yake.
And you don't think everywhere people get out with prayers alone.
Kuna mlango mwingine hutoki, kuna kifungo kingine hutoki, hutoki.
There's another law. You cannot get out. There's another bond. You cannot get out. You can't get out unless you not mix.
Ni mpaka umejua kuchanganya kitu kinachoitwa maombi jumlisha sifa.
Until you mix prayers and praises.
Sema amina wewe kama unanielewa.
Amen.
Walipokuwa wanaimba, tetemeko likatokea.
When they are singing, there's earthquake.
Walipokuwa wanaimba, si tu tetemeko likatokea.
When they are singing, not only earthquake,
Walipokuwa wanaimba, vifungo vyao vikalegezwa, vikawaachia, alafu wakabaki hapo hapo.
their chains were loosened. They left them and they were there.
Jamaa alipoona kwamba nimewafunga wana nani, wanataka sijui atakimbia, akachukua kisu anataka kujiua. Kwa ibada ya leo Mungu awaconfuse maadui zako.
Amen.
Mimi sijui kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Watashtuka tu ghafla namna hii, wanasema imekuwaje? Watakujua, utawaambia sikilizeni, usijiue, kuna madhabahu inaweza kukuokoa, kuna Yesu anayeweza kukuokoa, yuko Mungu anayeweza kukuokoa.
Amen. Amen. Amen.
Nachotaka ujue, huduma ya uimbaji hulegeza vifungo na kuwatoa watu kwenye vifungo.
What I want to know, the ministry of singing, loosen chains and take people out of bonds.
Haujui kuimba, weka nyimbo, fuata hapo nyuma.
You don't know where you put the song. Sing along.
Wakati unaomba unasema ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
When you pray, sing along.
Wewe unaendelea na maombi na yenyewe inakusukuma, inakusukuma kwenda mahali fulani, inakusukuma kukupeleka mahali fulani, mpaka unaweza kuchanganya sifa
Out. Unless you are able to mix praises and prayers.
na maombi. Naomba niwaambie, hata madhabahu za kishetani
I want to tell you, even the demonic altars, They cannot do certain things until when praises and worship is done.
kuna mahali haziendi ni mpaka sifa na maabudu yamefanyika. Funika macho.
Close your eyes.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus, this is your word.
ili neno la kwako mwenyewe na sio la kwangu.
It is not my word.
Ninaomba akiwepo mama hapa,
I pray, should there be a woman here?
akiwepo dada hapa, akiwepo kijana wa kiume ama wa kike hapa ambaye anapaswa kushukiwa na roho hii,
Should there be a lady here? If there is a young man or a young woman who is supposed to receive the Spirit,
roho ya sifa na kuabudu,
the spirit of praises and worship,
ili kitu kipya kikazaliwe kwake.
so that something new will be born inside them.
Inua hiyo madhabahu sasa.
You lift that altar right now.
Inua hiyo madhabahu sasa. Ninaiamuru madhabahu ya sifa.
I command the altar of praises.
Naiamuru madhabahu ya maabudu
I command the altar of worship to be raised inside of you.
inyanyuke ndani yako.
Just power of God come upon you right now.
Nguvu za Mungu zishuke hapo uliposimama. Na madhabahu ya ibada,
And the altar of worship, the altar of praises, be raised upon that lady, be raised upon that woman, be raised upon that young man.
madhabahu ya kuabudu, nyanyuka juu ya binti huyo, nyanyuka juu ya mama huyo, nyanyuka juu ya kijana huyo. Aikonia maseke pelianokas, akonia mando kotonikai, aikonia hasia. Nasikia simamisha madhabahu ya maabudu na sifa.
I'm hearing erect the altar of praises and worship.
Simamisha madhabahu ya maabudu na sifa.
Erect the altar of worship and praises.
Kuna watu nguvu hii imeanza kuwashukia, unasikia mpaka mwili wako moto kwenye mwili wako, unasikia moyo wako, unasikia hali fulani kwenye mwili. Kuna kitu kinasimamishwa inaitwa madhabahu ya maabudu na madhabahu ya sifa.
This power is touching some of you people.
Ninaona wadada 19.
I see 19 ladies here.
19.
19 ladies here.
Hiyo nguvu inawagusa saa hii.
The power is touching you now.
Inawagusa saa hii.
The power is touching you now.
Pokea neema ya uimbaji.
Receive the grace to sing.
Wengine walikuwa wanafikiri sio waimbaji, watasikia kipawa.
Some things or not. The of worship.
Nainua madhabahu, madhabahu ya maabudu, naishusha mizimu, nashusha laana, nashusha mapepo ndani ya moyo wako.
I lift the altar. The altar of worship. I bring down the altar. I bring down the curses. I take down the demons inside of your heart.
Nyimbo za kuabudu zipate nafasi, nyimbo za sifa zipate nafasi, na uwa kiu ya nyimbo za dunia.
Praise the songs. The worship songs get a chance. The songs of praises get a chance. I break down all the thirst for songs of the world.
Nasikia Mungu ananiambia inua madhabahu za sifa na kuabudu.
God is telling me,
Katia hariakonia sapaya jalia mando riando sotonia. Come on. Come on.
Yes.
Come on.
Yes.
Come on.
Yes.
Come on.
Yes.
Pale mwisho kabisa kuna mtu hii nguvu inashuka kama umeme.
At the end, the power is coming upon someone at the end.
Na inaposhuka namna hii kuna mtu anapona kiuno moja kwa moja. Yes, Lord. Yes, Lord.
Yes, yes.
Yes, Lord. Hey.
Yes, Lord.
Hey, amana katana mai. Akoni mando shatia, msaidie huyo. Hariamando kotonia. Jariandoria satai. Zeriamando shatania. Ile roho iliyokuwa juu ya wana wa Asaf ikufunike na wewe kwa jina la Yesu. Uwe mwana wa Asaf wa taifa hili. Utakaposimama viwete watembee, utakaposimama viziwi wasikie, utakaposimama matasa wawe na uzao. Hainano hainane na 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 la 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 le la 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 le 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 la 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 le la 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 le la la la. Take over, Jesus, take over. I cannot do by myself. Shatana mando. Roho hii inaendelea kutembea. Wako watu 19 wamepelea watu 6. Hii nguvu inawafunika popote pale walipo.
There are 19 people here.
Wamebaki 6.
6 more are coming.
Shale.
There are 19 people.
Sela la la le.
6 more are now covered by the power.
Ta la la le la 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 la. Le la la le la la la. Hapo katikati nguvu imeshuka.
Power.
Ekomia na kanoni mai.
The power is coming down there.
Seperia mando robosata.
The power is there.
Rakoni na mando.
Madhabahu ya maombi itakuwa active kama madhabahu ya ibada, madhabahu ya kuabudu ina moto. Na shusha moto kwenye hiyo madhabahu yako, kwenye kifua chako, roho ya ibada.
The spirit of worship.
Shalalale la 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 la. Shalalale la. Shalalale le le. Shalalale la la la. Shalalale la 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 la. Wewe ni nabii, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwimbaji.
Are you a prophet? Are you evangelist? Are you a singer?
Kuna mahali lazima uchanganye kitu kinachoitwa uimbaji.
There is a place you have to mix singing.
Kuna watu, kuna vitu vinazaliwa saa hii,
Some people things are being born them now.
kazi zao zinazaliwa, wake zao na waume zao wanazaliwa, watoto wao wanazaliwa.
Their job are born. Their wives and husbands are born. Their children are born.
Paruba ailele la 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 le la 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 la.
Yes, Lord. Chukua dakika moja, tamka maneno mawili matatu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Father, we worship you. Father, we glorify your name. Thank you, mighty Father. It's all by cause of your mercy. Bwana, asante kwa ajili ya neema yako. Shelia masatalalabasikata. Ni neema yako Bwana, ni neema yako. Father, thank you, thank you, Father. Hey, hey, hey.
Ya RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.